Karibu Tuzo Online.
Kusikiliza kamati ya maadili kile ambacho walikuita. Watanzania wanatamani kufahamu imekwendaje na nini ambacho uliitiwa hasa na maamuzi yapi yamefikiwa.
Imekwendaje? Maamuzi yaliyofikiwa yote hayapo kwenye maeneo yangu ya kuzungumza. Nachoweza kukiri na kuthibitisha ni kwamba nilipokea wito kutoka kamati ya maadili ikinihitaji kufika hapa kwenye kamati ya maadili kwa ajili ya kusikiliza shauri langu ama kesi yangu ambayo nimeshtakiwa na klabu ya Yanga, na kesi yenyewe inasema ya kwamba kwenye mkutano wangu wa uzinduzi wa tawi pale Mbagala Chamazi nilitoa sentesi ambayo inasema adui namba 1 wa Simba ni Yanga na namba 2 ni Singida. Kwa hiyo wao wamechukua hiyo kuwa ndiyo kesi, na ipo tafsiri ya wao ambayo wametafsiri maneno hayo na kawaileta kwenye kamati ya maadili, na leo kamati ya maadili imetusikiliza pande zote mbili, kila mmoja amewasilisha ushahidi wake. Kwa hiyo tunachosubiri sasa ni kamati kukaa na kupitia mawasilisho ya pande zote mbili, na baada hapo watoe hukumu kulingana na kanuni na sheria na miongozo ya mpira wa miguu. Hicho ndicho ambacho nipo kwenye capacity ya kuzungumza, lakini zaidi ya hapo siwezi kusema kitu kingine chochote kwa sababu kesi bado ipo kwenye kamati husika.
Kwa namna gani hii inakuathiri, lakini pia
Unapoleta kwa namna gani nyingine yoyote, maanake sasa nataka nianze kufungisha.
wewe binafsi kwa namna gani pengine inakufunza katika majukumu yako ya hapo mbeleni?
Tusubiri hukumu itoke, tutakuwa kwenye nafasi ya kuzungumza, lakini kwa sasa siwezi kusema chochote.
Sasa ulipata nafasi labda ya kuomba radhi kwenye kauli hiyo ambayo imeleta taharuki?
Sasa wewe unataka nielezee proceedings, yani nizungumzie kilichoendelea kwenye mahakama yetu. Tusubiri muda, tutapata hukumu na baada ya hapo tutazungumza kiundani zaidi.
Kuelekea dabi bado haiwezi kukuathiri kwa namna moja ama nyingine. Maandalizi yataendelea kama yanavyotakiwa.
Shida yenu mnataka mlazimishe mpate dakika 8 za YouTube, si ndio? Basi hamwezi kuzipata dakika 8.
Tuna Bumba bumba leo semaje?
Haiwezekani. Cha kuwasaidia ndio maana nimepaki gari mbali ili nitembee hapa taratibu nirekodi mpate dakika 8. Sawa bana?
Kamati imetoa tarehe halisi ya hukumu?
Hapana, hapana, hapana.
Pengine uzungumze basi hata na mashabiki ambao wanatamani kusikia neno kutoka kwako, labda wana wasiwasi wote.
Muktadha sio. Hapa ni mahakamani.
Yes.
Tutazungumza kwenye eneo husika.
Si wanasubiri kwa wana Simba wanasubiri semaji, unazungumza nini?
Tutafutane kesho, kutwa. Hapa tuko mahakamani.
Ahmed, kulikuwa kuna hofu labda ili shauri inaweza kusababisha labda kupelekea kufungiwa labda kwa muda fulani. Hakuna hofu kama hiyo ambayo umeipata labda kwa ndani hiyo umeziona?
Wewe unataka nizungumzie hukumu Diego? Tusubiri tu hukumu itatoka, basi kila mtu atapata haki yake.
Semaji, hii inaweza ikawa kama imechangia kupoza kwenye kwa dabi.
Hapana we. Dabi ina moto wake mzee. Ile ni mechi ya kihistoria. Ni mechi imeanza kuchezwa hapa uwanja huu.
Ndio imepigwa.
Imepigwa hapa Simba na Yanga hapa uwanja wa Karume. Ikahamia uwanja wa Bibi, shamba la Bibi, uwanja wa Uhuru, zamani uwanja wa Taifa. Ndio sasa hizi Benjamin. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina historia na nchi hii. Haiwezi kuathirika na tukio jingine lolote lile. Utamu wa dabi unabaki pale pale.
Hii haisumbui maana kutoka honeymoon kila saa unatoka unarudi unatoka unarudi.
Isikusumbue, isikusumbue. Haisumbui. Dabi, utamu wa dabi haupimiki.
Kwa honeymoon unatoka lini?
Bado.
Bado.
Kuanzia kesho.
Kuanzia kesho.
Promo imekuwa ndogo kidogo.
Eh?
Promo imekuwa ndogo.
Kwenye dabi.
Wewe utakufuatilia. Wewe unashinda hapa, shida yako nini? Unashinda hapa. Piteni kwenye vijiwe mzungumze na wanasimba huko.
Tusinde mahakamani.
Sasa nyinyi mnashinda mahakamani afu mnazungumzia nini?
Tunashinda mahakamani kujua kesi yako inaendeleaje.
Shindeni kwenye vijiwe. Huko watu wamechachamaa huko kwenye
Volcano anafanya mazoezi, anapanda milima.
nitafuteni kesho tuzungumzie mambo.
Sawa, batembea turekodi baba.
Asante. Tembea turekodi baba. Tembea tembea kidogo.
Huyo ni Ahmed Ally baada ya kile ambacho kimetokea ndani, anakuambia Kile ambacho humo ndani ni kinahusiana na nini?
Vinapanda, vinapanda. Leo ya ngapi? Ya 10 na ngapi?
Ya 10, ya 4. Ya 4 walio
Ya 4. Ah, ni mdogo mdogo eh? Dakika 3. Tutajaza kweli?
Tembea mwendo wa kibwana harusi.
Mwendo wa kibwana harusi.
Msifie basi sasa Mpanzu kidogo.
Volcano. Taizungumzia tu.
Sifie basi hata Mpanzu kidogo.
Ngoja tutoke mahakamani.
Mahakamani watu hawahojiwi.
Hata hivyo nimewafanyia fair tu. Ningetoka pale buyu mzee.
Kimya kimya.
Swaumu ilivyokaa.
Kwa sababu
mawakili kama sita hivi wanakulinda.
Hapa hautakiwi ukosee hata kidogo.
Ahmed, wale mawakili unawalipa wewe au ni Simba?
Wangapi kwani?
Umekuja nayo mmoja.
Sijui nani analipa, sio amejitolea. Najua fi sabilillah.
Kwenye dabi.
Ah, wewe utakufuatilia. Wewe unashinda hapa, shida yako nini? Unashinda hapa. Piteni kwenye vijiwe mzungumze na wanasimba huko.
Usinde mahakamani.
Sasa nyinyi mnashinda mahakamani afu mnazungumzia nini? Shindeni kwenye vijiwe. Huko watu wamechachamaa huko kwenye nitafuteni kesho tuzungumzie mambo.
Sawa, tembea turekodi baba.
Tembea turekodi baba. Tembea kidogo.
Huyo ni Ahmed Ally baada ya kile ambacho kimetokea ndani, anakuambia kile ambacho humo ndani ni kinahusiana na nini?
Vinapanda, vinapanda. Leo ya ngapi? Ya 10 na ngapi?
Ya 10, ya 4. Ya 4 walio
Ya 4. Ah, ni mdogo mdogo eh?
Mdogo mdogo.
Dakika 3. Tutajaza kweli?
Tembea mwendo wa kibwana harusi.
Mwendo wa kibwana harusi.
Msifie basi sasa Mpanzu kidogo.
Volcano. Taizungumzia tu.
Sifie basi hata Mpanzu kidogo.
Ngoja tutoke mahakamani.
Mahakamani watu hawahojiwi.
Hata hivyo nimewafanyia fair tu.
Kiungwana.
Ningetoka pale buyu mzee.
Bwana wewe.
Kimya kimya.
Swaumu ilivyokaa.
Kwa sababu
mawakili kama sita hivi wanakulinda.
Hapa hautakiwi ukosee hata kidogo.
Ahmed, wale mawakili unawalipa wewe au ni Simba?
Wangapi kwani?
Umekuja nayo mmoja.
Sijui nani analipa, sio amejitolea. Najua fi sabilillah.